Ya Ufunuo.
Nimepona HIV.
Wewe?
Baba, nimepona na
Na wewe ni negative. Na wewe?
Nimepona baba.
HIV na and you?
Nakushukuru sana baba.
Hey.
HIV. Nimepona. Nimepona.
HIV imekauka.
Nimepona.
Bora basi. Asante Mungu wa uzima kwa uaminifu wako kwa siku hii ya leo tena. Tuhudumie kama ambavyo unatuhudumia kila siku, lakini leo kwa kishindo kikubwa kuliko kile cha jana. Asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza kukaa chini. Tuna maombi marefu kidogo siku ya leo, na tuna maombi ambayo Mungu hatanyamaza kama alivyozoea kunyamaza kwenye maisha ya kwako. Wakati mwingine tunalazimika au unalazimika kuwa na Mungu ambaye ni tishio upande wa pili, ili kupunguza vita au kupunguza kasi ya watu ambao wamezoea kucheza na maisha ya kwako. Haleluya. Haleluya. Na Mungu akusaidie sana, kwa sababu Mungu anapotaka kukutoa mahali uwe tayari umejiandaa kwamba upo tayari kutoka. Hata kama ni kwa dharura, jiandae kutoka, maana maandiko yanasema uwe tayari muda unaofaa na usiofaa. Madamu umekaribia kwenye hema hii ya Mungu, basi ukubali kwamba zamu yako ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine imefika. Jana tulipeana kazi ya kufanya leo na tutaifanya leo, lakini nataka niseme kwa asilimia chache kidogo kwenye maandiko ili kila tunalolifanya liwe katika neno, liwe katika neno, msingi wake uwe ni neno, ili mtu mwingine yoyote asiwe na wasiwasi. Haleluya. Lakini naamini utamuona Mungu kwa kiwango kingine ambacho hujawahi kukiona. Jana tulipokea kesi nyingi sana za watu waliotangaziwa na waliotangaza kwamba wao ni wachawi, midomo yao itakaa vibaya, watatafuna na vitu vingine vingi sana. Tunaenda vizuri. Lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo nataka pengine tujiulize kwenye maswali, hasa kama tunajipenda. Lakini pia lazima tujichukie kwamba kama shughuli za uchawi zozote zinategemea damu ya mtu, zinategemea damu ya mtu. Jana tuliona sijui ni familia gani ya wale Wakinga ambao baba katangaza kummaliza mmoja baada ya mwingine, na anasema wazi kabisa kwamba mdomo wake ukikaa vibaya atamuongeza yule alikuwa amekuja hapa mbele. Na swali ni hili, kama swala ni la nyama, kula nyama, na kuna mabucha yanayouza nguruwe, mbuzi na nyama zingine za kawaida, huyu mchawi hataki hizo nyama. Fine, hazitaki nyama ambazo pengine ni za buchani, lakini anataka auwe yeye kichawi. Angeweza kuloga hata ng'ombe, akaiua ng'ombe kichawi, akaichukua, akaichinja, akala na ina damu. Lakini wote hawataki shughuli ya damu ya mnyama, wanataka tu damu ya mtu iweze kutumika katika uchawi. Now, swali, kwa nini damu ya mtu na si damu ya mnyama?
Kama hivyo ndivyo ambavyo wachawi wanataka. Lakini ukienda vizuri, kama umesoma Biblia vizuri na una utashi wa kimungu vizuri, ni lazima ujiulize maamuzi ya Mungu kumtoa mwanae wa pekee kama mwanadamu afe, azikwe, halafu arudi na pengine aondoke tena. Maanake afe, azikwe, afufuke, aondoke, kwa maana ya kupaa. Na ukisoma zile statement vizuri za Yesu, za Mungu, zinazungumza kwa damu hii ya Yesu italeta upatanisho au itatengeneza daraja kati ya Mungu pamoja na watu waliobaki. Fine. Nani ni wa muhimu kati ya Yesu aliyeuawa na wale watu waliobaki? No, wa muhimu si Yesu. Wa muhimu ni wale waliofiwa na Yesu, kwa sababu Mungu alikuwa hana interested, hayupo interested na Yesu vile alivyo. Alikuwa yupo interested na wanao watakao baki au watakao patikana baada ya damu ya mwanadamu kumiminika msalabani, na Mungu asionekana kwa macho akaifurahia damu ya mwanadamu anayeitwa Yesu, halafu akatengeneza maisha kwa watu ambao tupo kwenye mwili kama sasa. Tuenda vizuri? Ukienda kwa muundo huu huwezi ukawalaumu wachawi, kwa sababu kama Mungu mwenyewe anaendesha shughuli zake kwa damu ya mwanadamu, sijui kama naongea na watu vizuri. Kama Mungu mwenyewe shughuli zake zote anaziendesha kupitia damu ya mwanae ambaye ni mtu anayeitwa Yesu, no wonder kama mchawi amemkosa Yesu akampata mkinga mmoja. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri. Najaribu tu kukusogeza ili uwe na knowledge kubwa sana ya hawa watu wawili. Na wanashangaa sana miungu hii ikigombana, yani Mungu akigombana na shetani, uwanja wao ni sisi. Kwani hawana kiwanja kingine wakapigana wao kwa wao? Sisi tukapata tu taarifa jana kulikuwa kuna ugomvi Mungu na shetani, na Mungu ndo alishinda. Kwani lazima sisi? Kwa sababu akitaka kutokuzuia kuzaa anafunga tumbo la mama. Ukifuatilia wana ugomvi na Mungu. Kwani hawakutanagi hawa? Si watafute wanja. Wanadamu tu wana viwanja vya mpira na vya ngumi viko. Wao wanashindwa kutengeneza viwanja vya mpira na vya ngumi. Wakawa wanawashana huko ngumi, si tunakula good time. Hallelujah. Unawaza pamoja na mimi? Unafikiri pamoja na mimi? Okay. Sasa angalia, wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, nataka twende pale ili tuweke msingi vizuri kwa shughuli hii ya leo, na wala usiwe na haraka. Makomando wa Mungu wapo kazini, wanasubiria tu kipyenga kikipuliza, kila kitu kitakuwa kinafumuka. Haleluya. Yamkini leo na wahudumu mkawakuta wapo hapa mbele, maana leo hakuna atakayesimama, kila mtu. Haleluya. Angalia ile sura ya kwanza, kitabu cha Mwanzo kabisa. Nataka tuone hivi vitu na tuweze kuweka nyama vizuri. Anasema hivi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu. Mstari wangu nataka uone pale chini ni ile neno na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mstari unaofuatia umeanzia na herufi kubwa, unasema na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Okay. Maana yake roho ya Mungu pamoja na giza vilikuwa vinakaa pamoja. Kwa hiyo kwa wanaofuatilia maandiko wanagundua giza halikuumbwa, nuru iliumbwa, giza halikuumbwa.
Kwa sababu ukisoma vizuri pale chini maandiko yanasema Mungu akasema let there be light, au iwe nuru, ikawa nuru. Na unafahamu kabisa chochote kinachoumbwa kina uwezo wa kuharibiwa. Sasa kama uliumbwa, jiandae kuharibiwa kama uliumbwa. Ila najaribu tu kuonyesha kwamba chochote kilichotengenezwa kina uwezo wa kuharibika. Kama nafikiri natania, muulize jirani yako. Mwambie aise, umeharibika wapi japokuwa umevaa nguo? Namwambia uwe mkweli, mueleze, namwambia naomba uwe mkweli. Ukiona kuangalia usoni, ujue ni kwa sababu ameshakuharibu sana. Haleluya. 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 Sasa okay. Nataka twende tusome ili tuanze kazi. Nimetaka nikuonyeshe unapodili na uchawi wowote ule chini ya jua. Kwanza moja, hilo giza peke yake lina nguvu. Hilo giza peke yake. Unajua giza ni tofauti na usiku. Usije ukasema usiku ni giza. No, usiku haukuweko. Kasoma kwenye Biblia, usiku ni matokeo ya Mungu kuumba jua. Alipoumba jua ndo akatengeneza kitu kinachoitwa usiku. Lakini giza lilikuweko hata kabla wewe hujakuweko. Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, giza lilikuwepo. Kwa hiyo kati yako wewe duniani, kati yako wewe hapa duniani na giza, giza ni mwenyeji kuliko wewe. Tunaenda vizuri. Ukijenga nyumba mahali, ujue giza liliwahi kutangulia hapo kabla ya kwako. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Kuna wachawi muda sio mrefu hapo wawili. Na wenyewe wanakuja kwenye maombi. Kwa hilo lisikushangaze, wataingia hapo utawaona. Na wakiingia nitakwambia wameingia. Ila kwa sababu wewe asinishakueleza, kwa hiyo nikwambia wameingia, wao si wapo njiani. Kwa hiyo nikisema wameingia, wao watajua sijui ni akina nani. Lakini utaona kwenye kutengeneza ile nini kombola, ndio utajua vitakavyokuwa vinalipuka. Unajua wale ambao wameshuhudia vita vya zamani, vita vya zamani sio vita vya, vilikuwa sio vya risasi. Vilikuwa unaenda mbele, mwenzako anaupanga na wewe unaupanga, mnapigana uso kwa uso, mdomo kwa mdomo. Siku hizi unapiga risasi unaweza ukajificha. Haleluya. Niliwahi kwenda mahali nilialikwa na jeshi la polisi kwa ajili ya vitu kadha wa kadha. Katika kusema kwangu nikawaambia nafadhaika sana kuona jeshi la polisi, utakuta askari mzima amekaa mchana na kula chips. Sasa haiwezekani kwa kazi ya polisi ukala chips mchana. Lazima ule dona. Sasa nakulisha hili dona kwa sababu kuna vita vinavyokuja mbele yako. Hii sio chips. Twende sawa sawa. Okay, angalia kitabu cha Daniel kama unacho. Na kama huna Biblia chungulia kwa jirani yako tu kwa leo. Sura ya 5 kama umefika. Kitabu cha Daniel, nataka niende haraka nianze kazi ya maombi. Na wale watu wameshaingia. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Lakini cha kushangaza na wenyewe wanashangilia. Kwa hiyo okay, angalia kitabu cha Daniel sura ya 5. Nataka nikufundishe vitu kadha wa kadha tunapozungumzia habari ya uchawi. Angalia Daniel 5 anasema hivi. Nitasoma vizuri na unifuatishe. Belshaza mfalme akawafanyia wakuu wake 1000 karamu, akanywa divai mbele yao 1000 hao. Belshaza alipoonja ile divai akaamuru viletwe vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo babake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake waweze na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Sasa ni tafsiri neno moja hapa kidogo tuliweke sawa ili tuweze kuelewana. Kwenye tafsiri za Biblia neno divai ukilihamishia kwenye Kiingereza linaitwa wine. Na Tuna watu wengi sana ambao wanakunywa wine. Wanaamini wine si pombe, ila anayekunywa bia ndiyo anakunywa pombe. Kwa wale wanaoangalia kiwango cha pombe kilichoko ndani ya wine ni kikubwa kuliko kilichoko ndani ya bia. Sababu inaweza kuwa na volume 18, 8 na kuendelea. Na nimezunguka kwenye nyumba nyingi sana, zingine za wapendwa kabisa wanasali kanisani. Utakuta wana wine kule ndani. Na wana tafsiri zao, na unajua kuna madhehebu yameruhusu unywe kidogo lakini usilewe. Wangapi wangeruhusiwa hivyo wangeenjoy? Na mimi nampo hapa. Kwenye hiki unisikilize vizuri. Kwa sababu uchawi unatembea na pombe. Hello? Acha nibadilishe sentence, kuna wengine hawajanielewa. Uchawi unatembea na pombe. Kama unafikiri natania, kamuulize Yesu ukibahatika kumuona. Aliwaambia atakuja Roho Mtakatifu, afu akija Roho Mtakatifu atawafunulia yote. Kaangalia ufunuo wa Roho. Paulo anawaambia Wakorinto na wengine, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Okay. Kama Paulo anakataza watu wasilewe mvinyo, badala yake wajazwe Roho, maana yake nini? Mbadala wa kilevi ni Roho Mtakatifu, na anayetumia kilevi anaunganika na Roho. Sasa ndakusemesha taratibu, na najua tuna walevi kadha wa kadha wapo hapa na hatuwahukumu, ila gombo litakuweka sawa. Hallelujah. Sasa huyu jamaa ameita watu, ameita na vyombo vya hekalu vimekuja pale. Vile vyombo vilikuwa vinatumika kwenye hekalu ya Yerusalemu. Kipindi Nebukadreza amepewa nguvu na Mungu kukamata ile taifa na kuhamisha wale watu, vilikuja na hivi vyombo. Nebukadreza amekufa, amebaki Belshaza mfalme wa tatu baada ya Dario. Ukisoma vizuri kule ndani, Daniel alishuhudia kile kitu, akaona kabisa jinsi vyombo vinatumika vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, kikamuuma ndani, kikamuuma ndani. Si unajua siku hizi si watu wengi wanaumia na kazi ya Mungu. Siku hizi ukiona mtumishi fulani anasema vibaya, watu wanashangilia. Huyu anasema vibaya, watu wanashangilia. Na kuna watu wengine wanajiita wameokoka, midomo yao haijaokoka, midomo yao ina kinyesi. Kwa sababu kuna vitu vingi vya kusema kwenye nchi hii. Kuna kusema wanaua maarubino na vitu vingine. Why agenda ni mtumishi wa Mungu mnamsema? Tukikupatia kazi anayofanya mtumishi wa Mungu hata robo hutaweza kuifanya. Ila maneno yanakuwa ni mengi. No, usijiingize kuwasema watumishi wa Mungu, kwa sababu hata uende kwa mtumishi gani ambaye siye yule uliyemsema wewe, huwezi kubarikiwa, kwa sababu kuna tofauti za huduma, lakini roho ni yeye yule. Manake ukimsema kama Lusekelo vibaya, usitegemee utakuja hapa utafunguliwa, kwa sababu roho ni yule yule. Tunaenda vizuri Wambea kama mpo hapa. Okay. Asante kwa sababu hamjaitikia, manake hawapo. Okay, angalia. Anasema wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la Yerusalemu ya Mungu lililokuwepo Yerusalemu, mfalme na wakuu wake na wake zake wakavinywe. Mstari anasema wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Ukiangalia hiyo miungu ipo mingapi? Kuna miungu ambayo ilikuwa kazi yake ni kumpatia Nebukadreza na Belshaza dhahabu. Kuna miungu ilikuwa kazi yake ni kumpatia mfalme fedha. Kuna miungu ilikuwa kazi yake ni kumpatia miti. Hii miti mnayoiona ni rahisi kuiona, ni ya kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho ina kazi. Kama nafikiri natania, kawaulize waganga walio standardize level yao, utagundua hawafanyii uganga mtaani. Wameandika mganga wa jadi kutoka Sumbawanga, huyo ni tapeli.
Lakini mganga yoyote ambaye ni mganga anamtumikia shetani anakaa polini. Sasa sina ugomvi na shemeji yako aliyetoka Sumbawanga, lakini najaribu tu kusema tunaenda sawa sawa, tunaenda vizuri. Okay. Angalia pale mbele. Kwa hiyo alikuwa na miungu karibia minne, na ya shaba ilikuwa inampatia fedha, na ya chuma, na ya miti, na ya mawe. Ilikuwa inampatia, na yote ipo ndani, na kazi yake ni kutoa fedha. Inapata wapi usiniulize. Hasa angalia kilichotokea. Angalia kilichotokea pale chini. Mstari ule wa 6. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikra zake zikafadhaishwa, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi. Tupo kwenye kipindi cha uchaguzi hiki. Kama kuna mgombea wa uchaguzi ataenda kwa mchawi ili apate nafasi ya kuwa rais, elewa kabisa atakayetuongoza si rais, atakayetuongoza ni mchawi. Kwa sababu kuna makubaliano atakubaliana nayo kwamba tunakupatia urais, lakini at least kila baada ya mwaka uwe na unahakikisha tunabeba watu nao watawala kama sadaka ya fidia. Na ndio maana ni muhimu sana kama kanisa kuwa na watu ambao wanagombea nafasi kama hizi, wanaogombea udiwani, ubunge, na wala msimseme, muungeni mkono, kwa sababu asipotoka kanisani atatoka kwenye kambi ya pili. Akikwama huko anawaita wachawi, akiwaita wachawi wakimpatia majibu, uwe na uhakika atafuta hiki kitu. Si swala kusema siasa ni dhambi. Kama siasa ni dhambi, wapi ni kusafi? Na kama ni dhambi, nani ataisafisha hiyo dhambi iliyoko kwenye siasa? Ni lazima tutengeneze watu ndani ya kanisa, tutengeneze wanao wenye level ya udiwani wakagombea udiwani, wenye level ya ubunge tuwaunge mkono, wenye level ya urais tuwaunge mkono. Kama nafikiri natania, kaa hivyo hivyo. Utaishia kusema mtu mwenyewe kwanza huyo amependelea, ameweka watu wa dini yake wengi sana, watu wa dini yake. Kwani ulikatazwa dini yako usitoe mtu kwenda huko, na yeye akajaza wengi wa dini yako? Haleluya. Haleluya. Tunaoenda sawa sawa. Angalia, anasema akaita wachawi. Kwa hiyo issue ya uchawi haijaanza jana, haijaanza kwa wale Wakinga waliokuwepo jana wala wale Wanyakyusa. Ilianza muda mrefu. Angalia, na uchawi huu ulikuwa unaheshimika kabisa. Maana ni vigumu mfalme kusema akaita wachawi. Angesema akatafuta wachawi, maana yake walikuwa hawapatikani. Lile neno akaita wachawi, maana yake na wao walialikwa kwa kalama zao za uchawi kwenye hiyo sherehe. Kwa hiyo palipotindika ilikuwa ni rahisi kuwaingiza kwenye nyumba ya kusema kilichotokea ni kitu gani. Haleluya. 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 Hizi siku ambazo nitakaa hapa watakutambua tu mtaani. Hata plate number ya kwako tutabadilisha. Haleluya. Haleluya. Angalia pale chini ule mstari unaofuatia. Asema akaita wachawi, akaita Wakalidayo, akaita wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yeyote atakayenisomea maandiko hayo na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Mchawi ana standardized level katika uchawi alionao, akitoa tafsiri ya mfalme alichokiona, kuna cheo cha dharura kinatengenezwa, anakuwa watatu baada ya mfalme. Unasema tupeleka wapi? Nisikilize vizuri, kitakusaidia. Nani alijua ya kwamba kalama iliyokuwa ndani ya Yusufu alipoweza kutafsiri ndoto aliyoota mfalme Farao, ghafla kikatengenezwa cheo ambacho hakikuwepo kwenye katiba wala hakikuwepo kwenye desturi ya Mungu wa mfalme Farao. Ghafla akasema atakayeweza kutafsiri ndoto hii anakuwa wa pili badala yangu mimi, na vitu vyote vya nchi hii vitakuwa vya kwake. Usifikiri ni jambo rahisi mfalme kusema vitu vyote vya nchi vitakuwa vya kwake kasoro mimi. Ujue ameuza nchi kabisa. Ni kama vile Kikwete aseme nataka Upinda awe ndo kila kitu kasoro mimi tu na nyumba yangu. Maana yake amempatia nchi.
Kama nafikiri natania, bahatika kumwona mdada mmoja mwenye ujasiri anaitwa Esther. Alipokubali kwenda kinyume cha sheria kwa mfalme wa Ahasuero kwa ajili ya kutetea taifa la kwake, kwa sababu Hamani alikuwa ameandika hati ya kunyonga Wayahudi wote kwenye ile nchi. Mordekai mjomba wake akamfuata Esther akamwambia, ongea na mme wako. Akasema, mjomba, usifikiri natania, sijaongea na mme wangu siku 30, hata uso wake siujui, na sheria unazijua, sio kwamba huzijui. Mtu yoyote ambaye ataenda kwenye ua wa mfalme bila ruhusa ya mfalme sharti auawe, au kama amenyoshewa fimbo ya dhahabu. Mordekai akamwambia, hakuna mtu mwingine anaweza kutuvusha hapa isipokuwa wewe. Kama wewe unakataa, shauri yako, wewe na nyumba yako utaangamia, lakini sisi Mungu atatupatia wokovu kwa mlango mwingine. Akili zikamjia Esther, akasema hapa lazima niuvue mwanamke niende kwa huyu mfalme, najua na wachawi. Angalia maagizo aliyotangaza, akasema hivi, nendeni nyumbani kwenu na mimi na wafanyakazi wangu nitakaa, kafungeni siku 3 usiku na mchana, msile kitu, na mimi nitafunga hivyo hivyo, alafu siku ya 3 liwalo na liwe, nitaingia kinyume cha sheria. Ile neno kinyume cha sheria maana yake ziko sheria kabisa ambazo zinazuia baadhi ya watu wasiishi ng'ambo ya pili ya maisha walionayo kwenye kichwa, na wanapojaribu kuvuka zile sheria zinawaambia huku umeingilia mpaka na huu mpaka si wa kwako. Ukianza kupigwa vita na ghafla ukifika kwenye hiyo level kwenye ulimwengu wa roho, unaanza kuona watoto hawaeleweki, mahusiano hayaeleweki, ndoa haieleweki, biashara haieleweki, unapozi kuomba. Nisikilize vizuri, kwa sababu unakoenda niko bora zaidi kuliko ulikotokea. Hiyo vita iache ipite, iambie naenda kinyume cha sheria, kwa sababu ningekuwa nahubiri Tanga ukumbi huu sasa hivi ungekuwa sio kama huu ninaojua sasa. Haleluya, haleluya. Akasema naenda huko huko, kasome kilichokuwa kimetokea kwa Esther. Maandiko yanasema akajivika mavazi ya kifalme alipoenda kwa Ahasuero. Angalia Ahasuero alichokisema, akasema, Malkia Esther, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme mimi nitakupatia. Usifikiri ni rahisi ghafla umeingia chumbani kwa mume wako ambaye hamjaongea miaka 3. Alafu kile kitendo cha kuingia anakuambia, my lovely wife, niambie unataka kitu gani? Hata hizi mali ambazo sijaandika kwa jina lako nipo tayari kuzihamishia tu kwenye jina la kwako. Niambie unataka nini? Haleluya. Huwa nawaambia wachungaji, kuna mahali mnafanya huduma hamuwezi kuvuka. Si swala la kujua Biblia imeandika nini huko ndani. No, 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 no. Kama ni neno hata Yesu analijua. Alipokutana na shetani katika mabishano yao, shetani alimwambia Yesu, kama we ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate. Yesu akafikiri neno la kutamka litamshinda shetani. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate isipokuwa kwa neno. Yesu alitamka hilo, lakini shetani hakuondoka kwenye hilo eneo. Why? Kwa sababu kuna utofauti wa kufanya quotation kwenye Biblia na kudemonstrate nguvu ulionayo ndani kwa ajili ya kipande unachotakiwa ukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Daniel akapata zile taarifa ya kwamba wachawi wameitwa kule ndani. Sasa angalia kilichotokea. Wachawi wameitwa kwenda kusoma maandishi yaliyoandikwa kwenye chokaa ambayo hayaandikwa na Mungu wa hao wachawi, yameandikwa na Mungu wa Daniel. Kwa hiyo, kwa kuwa maandishi ni ya Mungu wa Daniel, hakuna Mungu mwingine atakayeweza kusoma hayo maandishi. Ni mpaka atokee mtu mwenye Mungu wa Daniel, mwenye uwezo kutoa tafsiri ya kilichoandikwa pale. Unasema watupeleka wapi? Nisikilize vizuri. Watu wengi wameiga ulivyo navyo, watu wengi sana. Ukisuka nywele wanaiga, ukifanya hiki wanaiga, ukifuga kuku wanaiga, ukifanya kile wanaiga. Nisikilize, kuna maandishi mapya kwenye biashara ya kwako tunaenda kuyaandika. Haleluya, haleluya, haleluya. Hasa angalia kwenye Biblia kinachosema, maana nataka wachawi leo watandikwe kweli kweli. Maandishi ya kwao sisi tuna uwezo wa kuyasoma, kwa sababu Mungu wetu sisi ni Mungu wa miungu. Kwa hiyo lugha ya Mungu yoyote sisi tuna uwezo wa kusoma, lakini wao hawawezi kusoma Maandishi ya Mungu wa kwetu, kwa sababu wao hawana Mungu wa miungu, wanaye Mungu anayetegemea nguvu kutoka kwa Mungu huyu tuliye naye sisi. Kwa hiyo password za kwetu sisi wao hawawezi kuzifungua. Kama nafikiri Natania, subiria, utakwenda kuona ghafla mabubu waliokuwa wamefungwa kichawi, hizo password tunaziandika, hata kama ni za Kifilipino tutaziandika Kifilipino. Why? Kwa sababu moja tu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh my God, my God. Saka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pepo na kusemesha toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia biashara yake, achia biashara yake, achia biashara yake. Uchawi uliofanyika kwao, uchawi uliofanyika kwao, kwenye macho, kwenye miguu, ameparalyze, hawezi kutembea. Uchawi ulioingia kwenye tumbo lake limekuwa kubwa, kwa jina la Yesu. Unaona nguvu ya Bwana. Naomba wahudumu wa kiume waongezeke hapa. Naomba wahudumu wa kiume waongezeke hapa. Naomba wahudumu wa kiume waongezeke hapa mbele. Hasa upande kwa ambako watu wanaongezeka kwa ajili ya kuwatoa kule kuwaleta huku mbele. Raba shaka kori abasiki riba saka manda la basiki. Mizimu uliyemzuia asiende mbele kwa muda mrefu, mapepo anayefanya naye mapenzi usiku akiwa amelala, jini maaba, kwa jina la Yesu toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bado kuna nafasi huko, mnaweza mkaenda kuwaweka huko wengine. Koriba sheke riba saka, kwa jina la Yesu. Wewe uliyemchukua msukule, nafsi yake inatumika sehemu nyingine, na muita arudi kwenye mwili wake, na muita arudi ndani mwake, nyota yake ya biashara, nyota yake ya kazi, nyota yake ya kibali, na irudisha leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Walinzi wanaomshikilia asipate wokovu, walinzi wanaomshikilia asitoke kwenye hilo shimo, na piga walinzi hao na hizo kuta walizomjengea na hivyo vibuyu walivyomjengea, na vipasua kwa jina la Yesu, na vipasua kwa jina la Yesu, na vipasua kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareth. Unaona? Hakuna carpet lingine tandika hapa. Aliyezuia asiolewe, aliyezuia asioe, aliyezuiwa asizae, wewe tumbo na kusemesha, achia ulichokiweka ndani yake, achia ulichokiweka ndani mwake. Uchafu wa kipepo na kusemesha, achia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Si ningetaka hapo ule sio swala la kushangaa. Raba shaka, pepo uliyezuia asizae, uliyezuia asizae, uliyezuia asizae, uliyezuia asizae, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natamka saa hii, natamka saa hii, natamka saa hii, hicho mizimu iliyoingia kwenye hilo tumbo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wote weka mkono kwenye kitovu chako. Tunadili na familia sahi. Weka mkono kwenye kitovu chako. Weka mkono kwenye kitovu chako. Weka mkono kwenye kitovu chako. Sasa hii ndio zamu ya familia yako. Kama kuna wachawi ndio muda wa kufa kwenye familia yako. Hii ndio zamu, maana unaweka mkono kwenye kitovu. Unaweka mkono kwenye kitovu cha kwako.
Weka mkono kwenye kitovu chako. Nataka niombe. Nataka niombe. Nataka niombe. Nataka niombe. Mungu, umesema kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 16, haukukikata kitovu cha asili. Haukukikata kitovu cha asili. Nami najua mapepo mengi yanapita ndani mwa watu na maagano mengi ya kichawi wanamilikiwa na mizimu ya kwao kwa sababu ya wingi wa mapepo yanayotumia kitovu. Sasa kitovu leo, kila aliyeunganika na huyu mtu aliyeko mahali hapa, kichawi leo kitakaa pembeni. Kitakaa pembeni. Kitakaa pembeni. Kitakaa pembeni. Kitakaa pembeni. Kitakaa pembeni. Kitovu cha mbaba, cha mama, cha mtoto na hata mimba iliyoko kule ndani, ninakusemesha uchawi ulioupitisha na laana ulioipitisha na ambao unatazama kupitia TV yoyote saa hii, inawezekana ni Channel 10 au Star TV au Shiloh Television. Hapa ni Mbeya mjini. Unaweza kuunganika na maombi haya kwa sababu yanakuhusu. Upako unaofanya kazi hapa utafanya kazi hata kwako. Na mimi namjua Mungu atafanya kazi kwako. Kitovu kwa jina la Yesu. Kitovu katika jina la Yesu Kristo, na kuita maagano yote uliyoyazoea kuyapitisha kwa huyo baba, kwa huyo mama, kwa huyo mtoto, kwa mbibi aliyoko mahali hapa, Mungu amemnunua tayari kwa damu ya thamani, na kwa sababu hiyo hakuna laana yoyote yenye roho ndani itakayotaka tena kupita na kufanya kazi. Nafsi ya anayenisikiliza hapa saa hii, maagano uliounganika na mizimu, maagano uliounganika na mapepo, leo hii na saa hii, damu inayotenganisha kati ya giza na nuru ikakutenganishe wewe nafsi ya anayenisikiliza, kusiwe kuna ushirikiano kati ya giza na nuru, ili nguvu ya ukombozi ya waliokufa nyumbani kwao, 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 wanaotakiwa kurudi warudi leo, na waliokufa wamekufa, walio misukule wanaishi mahali kokote, na wachawi na watangazia wachawi mliokuwa mnawamiliki hawa watu, Mungu aliyeniita amenileta mahali hapa. Madhabahu yoyote ile ya kichawi yenye levo ya kitaifa, yenye levo ya mkoa, yenye levo ya kanda, yenye levo ya chini, hii ni madhabahu ya Bwana Shiloh International Ministry. Ipo juu ya madhabahu yoyote na ipo juu ya madhabahu ya magonjwa yoyote. Sasa kitovu na kuita sasa, kitovu na kuita sasa, kitovu. Umeona nguvu ya Mungu inapita huko. Kitovu, ninakuita sasa, ninakutenganisha na wanaokutafuna usiku. Ninatenganisha na uchawi ambao baba yake aliingia na babu yake aliingia na shangazi yake aliingia na ukoo mzima umeingia. Ninamtenganisha na mauti iliyomweka kwenye laini ya kufa kesho, kesho kutwa, mwakani, mpaka siku na tarehe ya kufa kwake. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, hiyo mauti na wewe kitovu kama mlango wa hiyo familia, napitisha moto mpaka kwa yule anayemiliki uchawi kwenye hiyo familia. Napitisha moto kwenye hicho kitovu.
Mpaka zile roho zinazomilikiwa na hiyo familia, zinazomilikiwa na huo ukoo, zinazomilikiwa na hiyo nyumba kuweza kuachia. Mauti na kusemesha sasa, mauti na kusemesha sasa, mauti na kusemesha sasa. Ndoa za kipepo zilizotengenezwa na yeye katika ulimwengu wa roho, ndoa za kipepo zilizotengenezwa na yeye katika ulimwengu wa roho. Majini yamemuoa, mapepo yamemuoa, nyoka zimemuoa, misukule imemuoa. Natangaza leo, tumbo linalozaa usiku akiwa amelala anaota amezaa. Natangaza ukombozi umeingia leo, ukombozi umeingia sasa. Kuharibika kwa mimba kuna kuharibika huko tumboni, kuharibika kwa mimba kuna kuharibika huko tumboni. Rabashaka Koria Baseke, out in the name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Hey, in the name of Jesus. Stand up. Out in the name of Jesus. Come out. Out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Stand up. Stand up. Nyanyua, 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 nyanyua. In the name of Jesus. Hey, in the name of Jesus. Come in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out. Out. Come out. Come out. Out. Take. Take. In the name of Jesus. Stand up. Nyosha mkono wako juu. You evil, come here. Nyosha mkono wako juu. The name of Jesus. Nani kaja na huyu? Nani kaja na huyu? Ni nani yako?
Mke wangu.
Eh?
Mke wangu.
Huyu ni mke wako?
Ndio.
Come here. Name of Jesus. Umemwoa kwa miaka mingapi?
Miaka 10.
Eh?
Miaka 10.
Umekaa naye kwa miaka 10.
Ndio.
Mungu ananitoa hapa. Ananipeleka na matakataka na majani. Unakujua na majani?
Hapana.
Na majani ni kama vile Masasi.
Ndio.
Unaenda mbele. Masasi ni mkoa gani?
Mkoa wa Mtwara.
Eh?
Mtwara.
Mtwara.
Ndio.
Ukifika kati ya mpaka wa Mtwara na Lindi katikati, kuna mto mmoja unaitwa kama Nakuledi, something like Eh?
Ndio. Lukuledi. Unaitwa Lukuledi.
Unaitwa Lukuledi.
Ndio.
Prophesy. Naona kuna chupi ya ndani. Kuna mdada mmoja simtaji jina, amechukua hii chupi.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anatafuta biashara ya madini Msumbiji. Amechukua hii chupi ya huyu.
Ndio.
Ameipeleka kwenye ule mto Nakuledi.
Lukuledi. Lukuledi.
Lukuledi.
Ndio.
Ameingiza katikati yale maji yakipita, yule mwanaume anayekaa kwenye yale maji, yule mwanaume anayekaa ndani ya yale maji anakutana naye. Siku anayokutana naye, dhahabu Msumbiji zinatoka kwa wingi. Miaka 10 ambayo tayari umeshakaa naye, huyu aliyempeleka huku ameshajenga magorofa na ni bilionea kwa kutumia nafsi ya mke wako.
Ndio.
Unapozungumza wakati mwingine na mke wako, sio unazungumza naye yeye, unazungumza naye huyu mtu aliyoko ndani.
Ndio. Ndio.
Umeona ninachokisema?
Ndio, nakuelewa.
Huyu anaweza akakutandika makofi, huyu anaweza akakurusha kichula akiamua huyu.
Ndio, huwa ananiambia nikimpokea jambo,
Eh?
nikimwambia jambo huwa ananiuliza, yaani unanitishia unaweza kunipiga wewe?
Can I prophesy somebody?
Prophesy.
Ninavyozungumza saa hizi, ninavyozungumza na wewe saa hizi, nipo hapa hapa na Kuledi, Lukuledi, ndani ya haya maji.
Ndio. Ndio.
Namwambia Mungu nifanyeje? Mungu anasema no way out. Leo ni siku ya kuchinja wachawi. Lazima huyu mtu achinje.
Ndio.
Kuna Jesus. Nachingwea ni nini?
Nachingwea wilaya mkoa wa Lindi.
Eh?
Nachingwea ni wilaya.
Umewahi kwenda?
Nimewahi kwenda.
Nachingwea.
Ndio.
Kwa kazi ya nini?
Kazi za ofisini.
Kazi zako za ofisini. Wewe ni nani?
Mimi mwanasheria.
Wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo wa wilaya ya Lindi.
Mwanasheria wa wilaya ya Liwale katika mkoa wa Lindi.
Ni mwanasheria wa wilaya ya Liwale.
Ndio.
Sasa mkutana na sheria hapa ambayo haina mipaka, inaenda mpaka na kuledi. Sasa nisikize vizuri.
Ndio.
1 2 3 4. Nipo nyumbani kwako saizi. Nimeingia chumba cha kwanza, nimemwona mtoto mmoja, chumba cha pili mtoto mwingine, na chumba kingine mtoto mwingine. 1 2 3, something like that.
Ndio.
Then Mungu ananiambia kabla sijamfanyia deliverance niwafunike watoto wao kwa damu, niwafiche, kwa sababu haya mapepo yataenda kupata kisasi. Una watoto wangapi?
Watoto wanne.
Watoto wanne.
Ndio.
1 2 3.
Ndio.
Wanne simuoni nyumbani.
Hayuko shule boarding.
Yupo shule boarding.
Prophesy.
Kwa huyu mama umezaa naye watoto wangapi?
Watatu.
Prophesy, Major. Go deeper, go deeper.
Hallelujah. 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 Sasa nataka nifanye maombi sahihi. Nataka nifanye. In the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Huyu nguvu alionayo ndani. Nguvu alionayo ndani, iliyoko ndani, anaweza akaua hata wanaume watano. Yaani akikamata anaweza akakaba kabali wanaume watano. Kabali. Hivi nimekukaba. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Come out in the name of Jesus. Kuna mwingine yupo huku. Subiri kwanza nimtafute aliyoko mtaa huu mwingine. Aliyoko mtaa huu mwingine. Jiwekeni kwenye line. Jiwekeni kwenye line. Jiwekeni kwenye line. Sema Bwana Yesu, roho yoyote niliyotuliwa, niliyorushiwa, inayokaa kwenye familia yetu, inayokaa ndani mwangu, kwa jina la Yesu naipiga kuanzia sasa. Nayavunja maagano hayo. Sasa hizi nikikwambia uvunje, ukivunja vinavunjika. Jaribisha kuvunja mara moja tu. Jaribisha kuvunja kwamba kwa jina la Yesu Kristo ninavunja agano la mimi kutokupata fedha. Ninavunja agano la mimi kutokupata fedha. Ninavunja agano la kutokufaidi nyumba. Endelea, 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 endelea. Bado siwe mvivu. Hey, in the name of Jesus. Hey. Hey. Out. Out in the name of Jesus. Out. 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 Njoo, njoo. Liambie out.
Out. Out. Out. Out kwa jina la Yesu. Out. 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 Kwa jina la Yesu. Out.
Hamniwezi.
Out. Kwa jina la Yesu.
Mjibu, unasema?
Hamniwezi.
Ha, linasema wewe alikuwezi. Liambie mimi ndo mume wake. Sema mimi ndo mume wake.
Mimi ndo mume wake.
Anaitwa nani?
Anaitwa Suzana.
Suzana. Suzana. The mighty name of Jesus. Mweke kwenye kiti. Mwingine huyu katoka? Katoka kule. Anafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi gani?
Kutafuta pesa. Tumewekwa kutafuta pesa.
Huyu msukule wa kutafuta pesa. Bado kuna mmoja yupo pande huu, mmoja yupo pande huu. Yupo pande huu mmoja. Sema Bwana Yesu, naita fedha zangu zote zilizopotea katika ulimwengu wa roho nazirudisha leo katika jina la Yesu. Zilizopotea kichawi Na zilizopotea kwa kudhulumiwa, kuanzia leo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hey, in the name of Jesus. Come here. See? Come, njoo. Nikwambia kuna mtu yupo huko amejificha. Nikwambia kuna mtu amejificha. Come here. Come this way. See? Nikwambia. See? See? Unaona? Nikwambia kuna mtu kajificha kule. Walikuwa wameweka umoja. Angalia macho yake. Huyu akikutokea, hey, hata umkamate vibaka watano, hilo ikiingia na wavunja wote. Hey, in the name of Jesus. Hey. Hey, in the name of Jesus. Hey. Ananiambia na mimi nitoke. Yaani na mimi ananiambia nitoke.
Wewe.
See? Imagine una mtu kama huyu nyumbani kwako. Unakula naye, unampatia kila kitu, unamshirikisha na mipango ya kwako. Ndani na speed kama hii. Unahisi unamshirikisha mwenzio, kumbe unashirikisha roho. Kabla hujaenda kwenye duka tayari roho imeshatangulia. Ya nani? Ya uliyomshirikisha. See? Nataka uone. Nataka uone, eh? Nataka uone. Nataka uone. Nataka uone. See? Hey!
Wewe nani?
Hey, in the name of Jesus. See? See? Eh? Uh-huh. Ananena kwa lugha sasa ya kwao. Eh. Ndio umemkopesha 10,000 huyu. Alafu unaenda kumdai. Watu wengine shukuru Mungu amekudhulumu. Wakikurudishia na kurudishia na roho. Eh? Na ndio maana nikueleza, sio kila mtu anayekopesha fedha mkopeshe fedha. Hata kama ni ndugu yako. Jiulize mara mbili kwenye ubongo, ni kweli nataka nimsaidie, lakini ikirudi hii fedha itarudi na roho gani? Na inayempatia, is it true nampatia yeye anayoipatia roho? Ask yourself. Maana ndio maswali ya kujiuliza. Haya ndio maswali ya kujiuliza kwa kila anayejipenda. Kwa kila anayejipenda. King, in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. See? See?
Shiloh International Ministry Tanga inawatangazia watu wote walioombewa na kupokea uponyaji wa virusi vya ukimwi kutoka positive na kuwa negative waende kwenye vituo vyao vya afya vya serikali vinavyotambulika kisheria kwa ajili ya kuhakiki afya zao na kupokea majibu rasmi kutoka serikalini. Ukisikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako.